Sasa wewe James. James.
Mama. Tumekusaliti kwa lipi mama?
Yaani nyinyi kweli mnakwenda kusupport mama yenu anaonyesha unyonge mbele ya mwanamke mwenzake?
Haya ni maamuzi yangu mwenyewe binafsi.
Yaani kwangu mimi hakuna kilichobadilika zaidi tu ya joto la penzi kupanda.
Hapa leo tuko rasmi hapa ni kushereheka tu. Hili jambo limeshapita na ni jambo adhimu kabisa.
Baba, hayo ndio mapenzi mwanangu. Hey, haya we.
Mama, yani kama mapenzi yenyewe ndo haya. Ndio maana watu wanaachaga simu zao nyumbani, maana hivi ni shida.
Baba, unajua mapenzi, yule mama ana wivu na mali zake. Sasa kwa mfano angekuwa hajakupigia simu kutwa nzima, we ungeanza kushuku. Shukuru anakukumbuka. Kweli.
Haya bwana, mimi basi ngoja niwaache, mimi ngoja nikapumzike.
Haya baba.
Ama kweli kila jambo na wakati wake.
Swadakta kabisa. James ana furaha, Suzi amekubali, na kila mtu kati yetu ana amani sasa.
Ni kweli, hata Biha alikuja kutupongeza.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Wimbi, wimbi, wimbi.
Dad.
Hamjambo.
Morning, Dad.
Na wewe kilichokuleta hapa nini?
Hapa pia ni kwangu. Nina watoto na nina mke hapa.
Haki hiyo ulipoteza siku ulipoondoka hapa kwenda kwa Irene. Kwa hiyo hapa sio nyumbani kwako. Nyumbani kwako ni huko kwa Irene wako huko.
Mama. Yaani hata hilo nalo mnataka mlete migogoro. Kweli? Ili mradi tu tusikae kwa amani. Ma, muda mwingine kubali mambo yaishi mamangu. Tukae kwa amani. Ka. Choka kabisa.
Ama kweli hakuna kitu kibaya kama wanajeshi kumgeuka rais wao.
Nani?
Mimi hapa.
Aha. Vipi?
Vipi kitu gani? Si nimekuja kwangu?
Nana, hii spidi unaokuja nayo hii si ya kawaida kabisa.
Unajua Matano, mimi nitakujibu maswali yako kama vile ambavyo unaniuliza. Alafu unajua mimi nakushangaa sana. Kwani tangu amekuja Hari hapa nyumbani kwako ndo mimi na wewe kila siku tunagombana. Wakati mwanzo tulikuwa tunaelewana vizuri tu.
Mgomvi ni wewe, wewe ndo mgomvi.
Wewe hapo ndo mgomvi. Kwa nini usipokee simu zangu kama wewe sio mgomvi?
Mama yaishe.
Nipishe mimi niingie huko ndani.
Subiri. Jua unapoingia humu ndani sitafanya kitu chochote, nimechoka.
Unadhani sijui? Najua sana hiyo mimama alokupa Hari jana ndio imekuchosha.
Kwa heri.
Hizi nguo unamwachia nani? Naongea na wewe. Na kama utatoka nje ya mlango huo, nakwambia hizi nguo zote nachoma.
Kama ni hizo nguo choma.
Seriously?
Usinitishe, nakwambia kama unataka kuchoma hizo nguo choma. Biha, maisha yangu mimi kwenye hii nyumba yalikuwa moto miaka yote. Biha, wewe umediriki hadi kuchoma vyeti vyangu ili kunipoteza kwa sababu tu eti nilisomeshwa na wazazi wako. Lakini kuna kitu kimoja ulishindwa kukichoma ambacho ni akili yangu. Yaani akili yangu ilipambana mpaka hii leo niko hapa. Eti oh, huna akili. Sina akili mimi. Nimejenga bonge la jumba la kifahari. Na nimeweza kufungua kampuni kwa akili hizo hizo ambazo wewe huzioni. Na sasa natoka ninakwenda kuishi maisha ya raha kabisa. Nitakuwa nalala kwa amani na naamka asubuhi nikiwa na tabasamu na ari mpya ya kujiendeleza kiuchumi. Na sio wewe kukaa hapa kuringia ringia vijimali vya urithi hivi na kunyang'anya nyang'anya watu. By the way, nikitaka kukuharibia maisha na kupoteza dakika moja tu.
James, hivi kwa nini mnaruhusu shetani aingie nyumbani kwenu?
Wewe acha tu.
Hakuna cha kuacha tu. Hapa ni njia moja tu inatakiwa kutumika.
Sasa mimi nitafanyaje?
Ufanyaje vipi? Njia ya kufanya hapa ni moja tu. Lakini ninavyowaona nyinyi, hakuna hata mmoja wenu hapo atakubali kufanya hivyo.
Njia gani?
Ni kujishusha tu na kuomba msamaha.
Tiara, hivi huyu mama unavyomjua ni mtu wa kujishusha kwa watu kweli?
Hivi kwa hiyo James, ulikuwa unataka mama yako ndio akuombe wewe msamaha?
Tiara, but mimi sijamkosea. Nani kakosa? Mimi na makosa.
Hata kama yule ni mama yako, wewe si ujishushe tu, na ndio maana nikatumia neno kwamba kujishusha, kwa sababu nilijua tu hakuna hata mmoja hapo atakaokubali. Na mimi nimekueleza tu, ukitaka unaweza ukachukua ushauri wangu, usipotaka basi.
Dakika moja tu.
Huwezi.
Biha, mimi najua mambo mengi sana kuhusu Tiara tofauti na unavyofikiria.
Mimi huwa sipendi kutishwa kwa sababu wanakosa amani kabisa.
Mimi sikutishi, ninamaanisha ninachoongea. Na ni kwa sababu tunajua thamani yako, na James ndiyo chachu haswa ya mimi kukaa kimya. Mimi nakwenda, lakini nitarudi hapa nyumbani kwangu.
Unajua nini kuhusu Tiara?
Na ninajua kwamba haitwi Tiara, na ninajua kila kitu kuanzia kutekwa kwake, kupoteza fahamu, kupelekwa hospitali na mpaka alipokuja kuzinduka na kupewa hilo jina la Tiara.
Itakuwa tu ndo vitu hivyo. Hauna kingine chochote cha maana unachokijua zaidi ya hivyo hivyo ambavyo watu wanababaisha babaisha tu.
Biha, kuna mtu anajua ulivyowateka wazazi wake uwanja wa ndege, na kuna mtu anajua kila kitu kinachoendelea nyumbani kwao halisi na Tiara. Na kama anajua mtaa anaoishi Tiara na anajua ofisi anazoishi Shamo ni nyumba ya Tiara, basi hujua huyo mtu anajua vitu vingi sana kushinda wewe. Hey, uwe na siku njema.
Ina maana unavyochezea simu hapo muda wote hujaniona au? Basi sawa mpenzi wangu. Niambie unataka nikupikie nini leo?
Sijisikii njaa wala sitaki kula.
Mbona mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu? Hizi shida zote zimetokea wapi?
Naam. Mwanzo tulikuwa tunapendana kweli. Yaani sasa hivi unawalingishia watu mapenzi yetu.
Basi sawa. Mimi naomba tuanze upya. Mimi sipendi tunavyoishi hivi ujue.
Tulishapanga kila kitu. Lakini wewe kilichobaki kila siku simu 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 simu.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kuongelea makosa. Mimi ninachokitaka tutafute suluhisho ili tuwe kama zamani.
Suluhisho unalo wewe, sio mimi.
Sio mimi peke yangu, hata wewe pia unalo.
Mimi sina suluhisho. Yaani mimi nina maamuzi tu.
Maamuzi gani?
Kama ningeulizwa mimi, yani ningesema tuachane, nipumzike.
Matano, lakini mimi nakupenda na nakuahidi kubadilika kweli tena.
Hayo ndio maneno yako kila siku. Unanipiga fiksi tu.
Kijana wangu, usiwaze sana, kila kitu kitakuwa sawa tu.
Kitakapokuwa sawa ndo nitaacha kuwaza kweli.
James, kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Mama,
Mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Na pia naomba unisamehe kwa yote.
mimi nilishakusamehe mama.
Asante. Na nilikuwa naomba kwa sasa tujaribu tu kufocus kwenye harusi yako, kwa sababu naona mwali wangu tumbo linazidi kuwa kubwa.
Sawa, hamna shida.
Na pia Rando, kwa naomba msamaha pia. Na nakuhitaji kwenye harusi ya kijana wetu. Naomba usikose kwenye haya maandalizi.
Samanini sana jamani, Jasmine ataniwakilisha. Mimi nakwenda honeymoon kidogo, na kwenye harusi yenu nitakuwepo.
Mama,
Rebecca,
mimi naona bora nitafute sehemu nikapumzike kidogo.
kwa nini?
James naona ananichanganya tu.
Siku ile ya sherehe naona mmekaa muda mrefu sana mkimzungumza. Alikuwa anakuambia kitu gani?
Ananipenda.
Sawa, nakupenda. Ana mkakati gani na wewe?
Yeye mwenyewe anavurugika tu, hata hajui nini afanye.
Unajua wakati wengine mimi simuelewi James. Na wewe ukae ukifikiria sababu anazokupa ni za ukweli ama karne hii kweli kuna mtu anatafutiwa mchumba na kumkubali? Yaani sioni ukweli uko wapi.
Yaani mama, mimi mwenyewe nimefikiria sana mpaka nimechoka. Mpaka na nishashukia kupenda kwenyewe sasa.
Hello, hello, hello.
Dad, shikamoo.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Pendeza sana.
Vipi sister?
Poa.
James umemwacha wapi?
Anakuja.
Unajua sasa hivi nimeanza kuchoka pia. Nataka nimwachie hiyo ofisi James.
Kaka, usifanye kosa kama hilo hata kidogo. Unajua James sio kumwamini. Ila mimi nashauri kama unaona kweli umechoka na unahitaji kumwachia mtu ofisi, tutafute mtu ambaye tutamlipa. Na sisi kazi yetu iwe tu kuja kuangalia hesabu, kuzikagua basi.
That's good idea.
Basi ile faili ile hapa.
Hiyo ni idea nzuri. Umefikiria kitu kizuri sana. Vipi kwenye harusi?
Nilienda.
Umeenda au umehadisiwa?
No, nilienda.
Basi umefanya jambo zuri sana.
Haikuwa nzuri, ilikuwa harusi tu. Unajua asubuhi ya leo ilibidi niombe msamaha mpaka niombe tena. Unajua kwa nini?
Kwa sababu gani?
Hivi unajua kama maisha yetu yako kwenye mikono ya Rando? Yaani Rando amenihadisia mambo kuhusu Tiara. Hey. Mengine hata siyajui.
Na alikwambia nini?
Kaka mengi. Anajua kila kitu. Yaani anajua mpaka nyumbani kwa kina Tiara. Na anajua hata hilo jina la Tiara.
Ama kweli watu wanaojifanya wajinga
na wanaojifanya wapole.
Na wanaojifanya wapole.
Ukimwona kama mpole lakini anajua kila kitu.
Ni watu wa kuogopewa vibaya sana.
Kwa nimeona nisipopita nalo kuja kuwaona itakuwa sio sawa.
Mimi kwanza nashukuru sana mwanangu kwa kuja kutuona. Karibu, hapa ni nyumbani. Na kile unachopitia kwenye familia ni kitu cha kawaida mwanangu. Karibu, sisi wote tuko pamoja na wewe. Yaani tupo kwa ajili yako mwanangu.
Yaani nimekuona kabisa tangu natoka ndani jinsi unavyopata tabu ndugu yangu. Eh? Mtoto watu anapita hapa na gari yake unavyobenoa benoa kidomo kama mchawi.
Unajua Ali, mimi sio mnafiki eh? Yaani mimi kama mtu simpendi simpendi tu. Na kama nampenda nampenda kweli.
Unajua James?
No. Uncle. Alafu mimi sipendi sana hii tabia yenu. Mnafanya kazi kizee sana. Yaani kama kuna tatizo limetokea, kwa nini tusiliweke mezani tukalidiscuss? Likaisha. Alafu mimi mmeniingiza kwenye dili ambayo nashindwa hata kufanya maamuzi. Mimi ni mtu wa kusema yes, yes.
Tuongee. Kuna muda unafika inabidi ujitambue. Ujifunze kufanya maamuzi wewe peke yako. Kwani lazima mpaka Hari kuingilia kwenye maisha yako? Sikiliza nikwambie. Mimi sina kuhitaji wewe. Na wewe unanihitaji mimi. Sasa kwa nini mpaka Hari aje aingilie maisha yetu?
Okay. Ngoja ninyamaze kwa sababu nikiongea sana nitaharibu.
We njoo hapa. Njoo hapa uongee sana mimi nikusikilize.
Wimbi kuharibu yote hali. Wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Wimbi halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao